E bwana, kwenye soka Tanzania ni kusanue tu kuhusu Peter Banda pamoja na Moses Phiri. Kuna mengi sana ambayo nazidi kumake headline sana kuwahusu Peter Banda pamoja na Moses Phiri, na unaambiwa haswa kuhusu swala zima la majeraha ambayo yanazidi kuwasumbua kwa upande wa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Basi cha msingi kabla sijaweza kuendelea, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboy Media, and this is how we do. Basi kwa Moses Phiri ambaye anazidi kufanya vyema sana kwa upande wa striker wa kufosi kwa upande wa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, lakini pia bila kumsahau Peter Banda ambaye anacheza nafasi ya kuwa kama winga teleza kwa upande wa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Lakini ifahamiki kwa sasa hivi kikosi cha Simba asilimia kubwa, na unaambiwa kwa upande wa mashabiki na upande wa wale ambao wanazidi kufuatilia soka la Tanzania, ni moja ya kitu ambacho tunaficha kujiuliza sana kwa upande kwamba Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi basi kuna madhaifu makubwa sana kwa upande wa kuwa na kocha ambaye anahusika kwa upande wa fitness ya wachezaji, namaanisha kocha ambaye ni msaidizi na kocha ambaye ni mkuu kwa upande wa kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa katika ile fitness ya hali ya juu kwa upande wa majeraha ambao wanakuwa nayo. Basi kwa Moses Phiri, lakini pia kwa Peter Banda, majeraha yao kidogo imeweza kuwa ni majeraha ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni tia maji tia maji. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nafikiri kwa wale mashabiki ambao wanatamani sana kumuona Peter Banda akirejea uhakika, lakini pia akiweza kucheza dakika 90, lakini pia Moses Phiri wa kuweza kumtegemea kwamba akiweza kucheza dakika 90, na sio kwa sasa hivi ambaye nafikiri imekuwa ni anachezesha dakika fulani tu afu baada ya mwisho anatolewa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo kwa wale mashabiki lakini pia kwa wapenzi wa soka sio jambo zuri sana. Kwa hiyo ukijaribu kukaa na kufuatilia, ni moja ya kitu ambacho nafikiri kwa sasa hivi kimekuwa na udhaifu mkubwa sana. Lakini kwa wale ambao wameweza kujaribu kufuatilia moja ya tetesi za chini kwa chini kabisa kwamba huenda kwa kuna changamoto kati ya Peter Banda na Moses Phiri, unaambiwa kwamba kama majeraha yakizidi kuwa makubwa, lakini pia kama hawatakuwa fiti, basi unaambiwa moja ya ushilawadu wa chini kwa chini huenda kwa msimu huu ukiweza kuisha, basi msimu unaokuja huenda wawili hawa wakawa ni moja ya wachezaji ambao wakawa out na Simba, na maanisha kwamba huenda wakawa ni wachezaji ambao wasiweze kuitumikia klabu ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, kwa kuwa huwezi kumtumia mchezaji au huwezi kuendelea na mchezaji ambaye yupo kwenye majeraha ya muda mrefu, kwa sababu una imani kwa upande wa mshahara utakuwa unazidi kwenda bure, lakini pia hata ile investment ya wachezaji kwa upande inakuwa inazidi kwenda bure, kutokana kwamba na moja ya budget ambayo nafikiri kwa inazidi kuwa isiyokuwa na faida. Kwa hiyo kwa Peter Banda pamoja na Moses Phiri, kama majeraha yatazidi kuendelea, lakini pia hayatopona na kuweza kukaa sawa na kufikia hatua ambayo atakuwa ni majeraha ambayo ya muda mrefu, basi wachezaji hawa wawili huenda wakawa ni moja ya wachezaji ambao wasiweze kuonekana kwa upande wa msimu unaokuja. Na unaambiwa kwamba Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, kutokana kwamba na moja ya mfumo, lakini pia kutokana na moja ya malengo makubwa sana ambao wanatamani kuweza kuwafikia, kwa kuwa ni moja ya shout sana kwa sasa hivi kwa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, kuanzia kwenye renki ya CAF ambao wanazidi kufanya vizuri, lakini pia kwa upande wa mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni lazima wahitaji wachezaji wenye fitness ya hali ya juu, lakini pia wachezaji wenye weledi na kifikra kuhakikisha kwamba wanatumikia kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi vizuri bila kuwa na majeraha yasiyokuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri kwa sasa hivi kwenye uongozi wa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kipo kwenye maangalizo makubwa sana kwa upande wa Peter Banda, lakini pia bila kumsahau Moses Phiri, lakini bila kuwasahau pia na wachezaji wengine ambao kwa sasa hivi wapo kwenye majeraha kama kina Jimson Mwanuke ambao ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, lakini changamoto ni upande wa majeraha ambao wanazidi kuwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaambiwa kwa wachezaji wa kigeni ambao kwa msimu unaokuja kama majeraha yatazidi kuwa ni mengi au majeraha yatakuwa ni ya muda mrefu, basi Moses Phiri huenda tukasema ni goodbye, bye bye Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, au kwa Peter Banda huenda pia ikawa ni nafasi ya kuiaga timu ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Lakini chanzo si Peter Banda au chanzo si Moses Phiri. Unaambiwa kocha kwa sasa hivi kwa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, kocha wa fitness namaanisha hayupo, na unaambiwa ni moja ya kitu ambacho nafikiri kwa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kinawaumiza na kinazidi kuwadhoofisha sana, kwa kuwa kocha wa fitness anapokuwa anakosekana, namaanisha niweze kurudisha kwa upande mwingine wa kikosi cha Yanga ambao ni moja ya wapinzani na dabi ya Kariakoo ambao wanazidi kushindana. Naweza nikasema kwamba kina moja ya asilimia kubwa sana kwa wachezaji wake kuwa na fitness ya hali ya juu, na unaambiwa ni yote kutokana na kocha ambaye anahusika kwa upande wa fitness za wachezaji. Basi kwa upande wa kikosi cha klabu ya Yanga umeweza kufanikiwa kwa asilimia 90 mpaka 100. Kwa hiyo ni moja jambo la kawaida sana. Kwa hiyo hata mchezaji anapokuwa na moja ya majeraha ya kawaida, basi kuweza kurudi mchezoni, lakini pia kurudi katika moja ya fitness yake inakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba kumekuwa na Moja ya udhaifu ambao nafikiri kwa sasa hivi unazidi kuikumba kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wanatamani kuiona Simba ikiwa inazidi kufanya vizuri, lakini ikiweza kuonekana na baadhi ya wachezaji ambao ni nyota kama kina Moses Phiri, ni moja ya chaguo, lakini pia ni kipenzi cha moja ya mashabiki wa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi pamoja na wale wapenzi wa soka la Tanzania ambao wanazidi kuifuatilia moja ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa Moses Phiri, lakini pia kwa Peter Banda, wengi sana wanatamani kuweza kumuona moja ya raia huyu ambaye anatokea Mali, lakini pia bila kumsahau Moses Phiri raia wa Zambia ambaye anazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nafikiri kwa sasa hivi kinazidi kuisumbua kikosi cha Simba Sport Club, maanisha kwamba kuna moja ya udhaifu mkubwa sana kwa upande wa kosi, lakini pia kwa upande mzima wa kocha wa fitness. Kwa hiyo ni moja ya changamoto nafikiri kama uongozi wa Simba unakaa na kutafakari, lakini pia moja ya CEO ambaye anahusika kwa upande wa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, na bila kumsahau Ahmed Ali ambaye ni msemaji wa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Haya ndio mambo ya kuhakikisha kwamba anazungumzia, lakini pia wanajaribu kuyaweka sawa, kwa kuwa kwa sasa hivi soka la Tanzania linazidi kukua kwa kasi sana. Kwa hiyo kwa kocha kama kocha wa fitness kukosekana kwa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, ambao kwa sasa hivi imeweza kuwa ni moja ya kikosi ambacho kinazidi kuangaliwa sana. Ukizungumzia Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kwa sasa hivi Afrika nzima ni moja ya timu ambayo inazidi kuangaliwa kwa jicho la pili, lakini pia kwa jicho jingine sana, ikiweza kuonekana ni moja ya timu kubwa, lakini pia timu tishio. Kwa hiyo kwa timu kama ya Simba kwa sasa hivi kukocha, moja ya kitu ambacho nafikiri kuwa ni moja ya changamoto kwa upande wao, imekuwa ni moja ya jambo ambalo sio zuri kwa upande wa mashabiki ambao wanatamani kuiona Simba inazidi kuwa katika hali nzuri, lakini pia hali ambayo ya kuzidi kuifanya kuwa na furaha. Kwa hiyo kosa ambalo nafikiri kwa sasa hivi Simba itaweza kuingia ni kuhakikisha kwamba wanazidi kukosa kocha ambaye atahusika na fitness za wachezaji. Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi ni jambo la kukaa, lakini pia kwa wale viongozi ambao wanahusika na upande mzima wa kusajili makocha, basi kwa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi mpaka muda huu hawana kocha mzuri wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza fitness za wachezaji. Na ndio maana nikaweza kulinganisha kwa upande wa kikosi cha klabu ya Yanga, unaambiwa wameweza kufanikisha kwa 100%. Tukiachana na kikosi ambacho nafikiri kwa Yanga kinazidi kufanya vizuri ambacho kinaongozwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini bila kuwasahau benchi la ufundi, inamaanisha kuanzia wale makocha ambao wanahusika na fitness za wachezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba madaktari ambao ni wazuri kuhakikisha kwamba wanawarejesha moja ya wachezaji wao wakiwa katika majeraha ambayo huenda ni majeraha mazito au majeraha ya kawaida. Basi wa kikosi cha Simba kama mchezaji anapata jeraha la kawaida, basi huenda ukaambiwa hata mechi mbili au tatu zisiweze kuonekana kwa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ukisikia madhaifu ya kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, yani ukubali ukatae, lakini ni moja ya madhaifu makubwa sana ambayo nafikiri kama Simba isipoweza kuiangalia yataweza kuwagharimu sana. Kwa hiyo tumeanza kuiona kuanzia kwa kina Moses Phiri, kwa kina Peter Banda, lakini pia hatutakiwi kuombea baadhi ya wachezaji ambao ni nyota wengine wa kikosi cha Simba kama kina Inonga, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo tunatamani sana moja ya kitu tunafikiri ambacho kwa wale mashabiki ni kwa wale ambao wanazidi kufuatilia soka kuhakikisha kwamba wanaweza kuliweka sawa kwa upande wa kutafuta kocha ambaye anahusika na fitness za wachezaji. Kwa hiyo leo Moses Phiri, lakini kesho na kesho kutwa sio kashangaa Baleke naye anaingia katika upande mzima wa kuingia kwenye majeraha, lakini pia kutokuonekana katika mechi ambazo zisizopungua hata zaidi ya 2 mpaka 3. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nafikiri mpaka sasa hivi ni moja ya udhaifu mkubwa sana ambao kama mashabiki ambao wanazidi kuipenda Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, basi ni nafasi nyingine kuzidi kupaza sauti kwa kupitia comments mbalimbali, ushauri, maoni ambayo nafikiri huenda kawa ni moja ya ushauri wa kuweza kujenga kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Basi jitahidi uweze kutoa ushauri ambao unafikiri unaweza ukausaidia Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, lakini pia yale maoni ambayo huenda ukaamini inaweza kaisaidia Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanatafuta kocha ambaye atahusika na upande mzima wa kuhakikisha kwamba wachezaji wa Simba wanakuwa na fitness ya hali ya juu, hata kama wanapokuwa na majeraha madogo au majeraha makubwa, basi iwe ni moja ya chachu ya kuweza kuwasaidia wachezaji wao waweze kurejea haraka iwezekanavyo, kama vile ambavyo tunazidi kuona kwa upande wa klabu ya Yanga ambao ni moja ya timu pinzani ambazo zinazidi kufanya vizuri kwa upande wa klabu bingwa, lakini pia hata shirikisho. Basi uwanja ni wako kuweza kudrop komenti zako, ushauri, maoni ya kujenga. Namaanisha kesho kwamba unatoa ushauri na maoni ambayo inaweza kuisaidia kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanatafuta kocha wa kuweza kuisaidia kurudisha zile fitness za wachezaji vizuri na isiwe kesi, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa kwamba kama kina Moses Phiri na Peter Banda, manake kama akiweza kuwa katika majeraha ya muda mrefu, namaanisha hatuwezi kuwaombea aweze kuwa katika majeraha muda mrefu, lakini kama itatokea hivyo, basi huenda tukawakosa kwa msimu unaokuja.
Basi ilikuwa ni hao, cha msingi mtikia kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboi Media, and this is how we do.